Kijiji tunawatuma waanzie huko mahali wanakaa, eh? Tunawatuma Mr. Speaker, karibu. Wait, wait, wait. Mr. Speaker, Mr. Speaker, don't be a bias. Stay, stay kando, kando, kando. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, hawa matajiri wanatubeba ujinga sana na wamechukua sisi kuwa watu stupid. Tunasema hivi, mahali tajiri anakaa, mahali Ruto anakaa, kama Ruto anakaa Karen, aanzie kampeni yake, alaunch kampeni Karen. Ruto alaunch kampeni yake Karen. Kama anakaa Kileleshwa, alaunch kampeni yake Kileleshwa. Kama anakaa Westland, alaunch kampeni yake Westland. Hapa Jacaranda asijaribu.
Nasudi, Nasudi.
Hata Mheshimiwa Sudi mahali anakaa, alaunch kampeni yako huko kwanza.
Na wewe
Hata mimi mahali nakaa nitalaunch kwa kijiji, kwa sababu nakaa kwa kijiji. Mimi nakaa kwa kijiji.
Lodge Karen.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, yule mtu ajui venye Kenya inaenda ndiye anaweza bweka, lakini yule mtu ambaye anajua Kenya iko wapi na Kenya ilikuwa wapi hawezi bweka. Ndio maana nimesema hawa wadosi wanatumianga hiyo opportunity kwa sababu sisi ni maskini, wakuja watubembeleze na 100 100. Kwa nini hawawezi launch kampeni mahali wanakaa ndio wakuje hii huku kwa kijiji? Wanakuja huku na porojo ili wapate kura yetu, waongoze, waendelee kutunyanyasa, wapoteze ajira kwa vijana, ili tuendelee kuendaga maandamano kwa benefit yao. 2027, 2027, 2027, kila mtu ashika ID na ID yako ndio silaha yako. Tunataka tupeleke hawa makateli nyumbani, na saa hii kura haikuja tunatoa pesa. Pigia mwenzako kura kama unajua ni kiongozi. Mr. Speaker, Kenya ni kubwa. Wameuliza ati Raila Odinga na Kalonzo, ati Wakikuyu anaweza support Kalonzo ama Raila Odinga akianguka AU Wakikuyu watamsupport. Obvious Wakikuyu hawawezi support Raila Odinga. Kwa sababu gani? Mimi niko na facts zangu. Kama Raila Odinga alichukua Martha Karua na hawakumpigia kura. Martha Karua, kwani Martha Karua alikuwa Mnandi? Martha Karua ni Mnandi. Na bado alikuwa na uhuru, na Wakikuyu hawakuona uhuru wao, wakaona Karua, wakaona Sabina Chege, wakapigia Raila, walipigia Ruto.
Martha Karua ni Mkongo.
Mr. Speaker, saa hii nani wewe nyamaza, utrendi na jina yangu, kaa hapo, you unanga content.
Ile nguo anavaa ni za Wakongo.
Nyamaza, kaa hapo. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nasema hivi, Raila Odinga hata akitoka hiyo kama amelose ama afanikiwe, tunaomba afanikiwe na majaliwa Mwenyezi Mungu, hatuwezi jua Mungu amempangia namna gani. Tunamuombea kila laheri apenye, na asipopenya mtu asikudanganye ati mtu wa Mount Kenya atasupport Raila Odinga. Ngo, hiyo ni uongo. Kwa sababu gani? Raila Odinga wakati ameingia kwa serikali, yeye ndiye amefanya Gachagua saini raia. Raila Odinga saa hii Raila Odinga ndiye amefanya Rigathi Gachagua ni raia. Kama Raila Odinga kuingia, kama angeingia kwa serikali, deputy wa president angekuwa Rigathi Gachagua. And Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Hawa Wakikuyu mimi najua na ninawaambia for free, nawaambia hapa na 2027 ama 2025 26 mtakuja kuniambia niliongea kwa hii bunge. Hawa Wakikuyu wa Mount Kenya wote 100 kwa 100 wako kwa Kalonzo, wako kwa Kalonzo 100 kwa 100, 100 kwa 100. Kura yenye Ruto alipata Mount Kenya 4 million, hata kama amechukua Kindiki kama deputy president, nyoka ni ile ile.
Watu wa Mount Kenya saa hii wako na akili, venye wamefanyiwa Gachagua, wanajua Kalonzo akiingia wako ndani ya serikali. 2027 mtu asikudanganye. Mr. Speaker, mimi nimekuwa nyumbani, ukiongea mambo ya Ruto mtu anakupiga hata panga kwa nyumba yako. Panga. Panga. Watu wamechoka. Panga. Nimeenda kwa mkutano Matanga, nikasema pokeeni salamu za baba yangu Raila Odinga, karibu nifukuzwe. Unajua mimi ile kitu mimi nimeona, nasemanga venye nimeona. Nimeenda kwa matanga nyumbani, naambia mpokee salamu za wamenitusa, wakaniambia wewe ni kumbavu kabisa wewe. Wewe ni kumbavu. Ground ni mbaya, mimi nawaambia ground kwa William Samoei Ruto ni mbaya, ni mbaya. And Mr. Speaker, imeonekana waziwazi huyu mbunge anaitwa nani?
Oscar Sudi.
Caleb Amisi. Caleb Amisi amesema mzuri ati Raila Odinga ndiye alikuwa wanawasukuma watoe Gachagua. Unajua Mr. Speaker, kitu kama hiyo hata kama Caleb aliongea ni kitu ya kuleta vita katika nchi yetu ya Kenya. Ni kitu ya kuleta vita. Caleb Amisi stupid and shame on you. Hiyo sio kitu ya kuja kuongea kwa social media. Wakati mlikuwa mnapigiana simu, mlikuwa huko, haungeleta social media. Na sisi kama Wakenya,
Sema kama umehama ODM.
Mr. Speaker, shida ya hii bunge ni moja. Ukikosoa mtu atisema kama umehama.
Unakosoa Raila.
Mimi ni mwanaume na sio lazima nikae ODM.
Yeah. Very good. Very good. Amehama.
Kwa nini mnashinda mkinitishatisha?
Amehama. Yes.
Tuko Kenya, Kenya tuko na demokrasi.
Amehama ODM.
Mr. Speaker, Kenya tuko na demokrasi. Mosi, hebu simame pale bwana. Wewe sio speaker. Wewe ni speaker. Tu uende pale utakuja.
Wene.
Nataka nijieleze hao watu wananisumbua.
Hey, Omosh. Wachine Nuru odare ODM.
Sijakataa. Saida asimame pale. Mr. Speaker, Kenya iko na demokrasi. Tuko na Wiper, tuko na DAP, tuko na Roots Party, tuko na vyama mingi. Ile naweza enda na nikae nikiwa na amani. ODM ni chama yetu.
Enda.
ODM ni chama yetu.
Enda.
Venye mnaenda ndio nitakaa hapa.
Enda.
Bwana, si umeongea
Enda.
Nitakaa hapa.
Enda ODM, enda.
Venye mnaenda ndio nitakaa hapa.
Toka ODM.
Stop. Kelele.
Enda.
Pigeni kelele. Pigeni kelele.
Enda.
Pigeni kelele.
Enda.
Pigeni kelele.
bwana, oya oya.
Enda ODM, otoka ODM. Nuru Okanga ametoka ODM.
Venye wanapiga kelele ndio nitakaa hapa.
Bwana, mnatupigia kelele bwana. Hata sisi tunataka kuongea.
Waambie wanyamaze.
Oda, oda, oda. Oda.
Pigeni kelele.
Oda, oda, wewe.
Oya oya.
Pigeni kelele.
Wacheni, oya, wacheni kwanza kule kiapo. Nuru amehama ODM. Kule kiapo.
Ah ah, mimi ndo nafuata Nuru, tulia, mimi
Nimesema nyinyi ongeeni.
Yes,
ndo nafuata Nuru.
Pigeni kelele.
sawa.
Mimi ndo nafuata huyu jamaa. Cheza chini.
Sawa, Nuru amehama. Amehama.
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mimi kama Nuru Okanga, mimi kama Nuru Okanga najiamini.
Wewe uji ODM ni nini na unatembea na slippers?
Na mimi siuzi wangu uoga. Hii chama ya ODM imeundwa na wananchi wote.
Very good. Hakuna.
Wewe toka, umesema unatoka.
Imeundwa chama ya ODM imeundwa na Mluya, ako hapo.
Mloya mgani? Mloya ako
Chama ya ODM imeundwa na Mkamba, ako hapo. Chama ya ODM imeundwa na Mkisii. Kabila moja haiwezi unda chama. Lazima watu wa Nyanza wa respect kabila zingine.
Chama yenu ni LC bwana.
Na mtu wa Nyanza mgani ameongea? Mtu wa Nyanza mgani ameongea?
Nimeona hapa, Mr. Speaker, nimeona hapa juzi mtu mwingine akisema ati Kenya tuko na tribe tatu, ati Mkikuyu, Mnandi na Mjaluo.
Si ni ukweli?
Mluya ndio namba 2.
Hamuna msimamo kama wewe.
Hiyo ni others, hamuna msimamo.
Mluya namba 2.
Hamuna msimamo.
Mluya namba 2. Lazima nyinyi watu wa Nyanza mheshimu Waluya, wamekuwa na mchango kubwa kwa ODM, mchango kubwa kwa
Hakuna. Waluya si wa Kenya. Wabukusu si wa
Sawa, bwana Taifa nataka
ODM.
Kenya.
kuongea bwana.
Tokeni Kenya.
Waluya wamekuwa na mchango kubwa kwa ODM.
Hakuna.
Na Mr.
Mbukusu si Mkenya, we si Mkenya.
Speaker, mambo ya watu kunyesha wawachane nayo. Wakiongea tunanyamaza, tukiongea wananyesha.
Pika.
Thank you, Mr. Speaker.
Wabukusu si wa Kenya.
Imeisha.
We si